Tanzania TZ, welcome to my YouTube channel. Huyu hapa ni Obedi Zekila na leo nimekuja na somo hili. Somo zuri sana, najua litakutoa sehemu ulipo kupeleka sehemu nyingine. Nimekuja na mbinu za kukufanya ujaze biti lako kwa vitu vichache sana. Kama unavyoviona hapa. Ni vitu vichache sana, sema nimeviseparate tu vikawa kama vile ni vingi, lakini ni vichache sana ambavyo vitakufanya ufanye kazi nzuri nzuri kwa vitu vichache sana. Bila kusahau, kama ni mara yako ya kwanza kufika kwenye channel yangu, subscribe my YouTube channel, bonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata kazi zingine yajayo. Yanafurahisha. Sijui wewe unasubiri nini. Twende moja kwa moja kwanza tukalisikilize biti letu. Hili biti nimeshalikwisha lipost. Nimelipost hapo nikaona ngoja nilitolee mafunzo. Lipo hapo kwenye account yangu ya YouTube. Tulisikilize kwanza kidogo. Tusipoteze muda, tusipoteze wakati. Biti letu ndio hilo, twende tukaangalie kitu kimoja kimoja ambacho nimepiga humu. Biti letu nimetumia tempo ya 90. Lakini kitu cha msingi ambacho naweza nikakushauri ni kwamba sio kwamba eti ukipiga vitu vingi sana ndio vitalia vizuri. Uongo. Uongo tena, hizo ni skendo. Unaweza ukapiga vitu vichache na vikalia vizuri. Sio lazima upige vitu 1000, vitu 30. Unapiga Tivoli. Kama ni Tivoli utuambie. Kama unapiga muziki wa Tivoli utuambie tukuelekeze. Upige vitu 100. Piga vitu vidogo tu lakini vilie vizuri. Hapa mimi nilianza na frame. Nilianza na hii frame. Ngoja tuisikie. Nilianza na kiki yangu, kiki yangu ililia hivi. Kawaida kabisa. Nikaja nikaweka hi hat. Pa, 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 pa. Nikaweka konga. Nikaja nikaweka pick snare, inapatikana kwenye Zuku, sample za Zuku. Lakini hii snare yangu sikuiacha hivi hivi. Niliclick hapa, nikaja hapa kwenye out, utaikuta iko hivi. Mimi hapa kwenye out nikaifunga. Nikaifunga ili ipunguze jamu. Nikaja nikaongezea hat. Tena na nikaongezea wood. Nikaongezea shaker. Unaona, kwa hiyo frame tu yenyewe ikawa imesound vizuri. Jitahidi frame na yenyewe isound good, kwa sababu frame ndio kama msingi.
Sasa msingi ukiupindisha zile bati kule sijui tu wataziwezekaje. Lazima nalikuta lipinde na bati kule juu zitaenda zianze kukatwa katwa, sababu si limepinda, limepinda la kwako hiyo. Tengeneza frame ikae vizuri, frame ikae vizuri. Tunaendelea. Kitu cha pili nikaenda kwenye more fine plug ya kwenye fuel moja kwa moja, nikaja pad nikachagua hii namba moja kabisa, namba moja hiyo hautateseka. More fine hili ni la humu humu kabisa kwenye FL, nikalipanga namna hii hapa. Hii ndio kodi yangu sasa ambayo nilitumia hii. Ilicheza hivyo, nikaongezea na mabezi huku chini. Hizi ni bezi niliboostia. Kitu cha tatu nilipiga kwenye Purity. Nilikuja kwenye guitar nikachagua Neuron guitar. Neuron guitar nikaipanga hivi. Sasa mazee, hili ni jambo la msingi sana, sikiliza, linaweza likakusaidia sana kwenye beat hizi za mfumo wa bongo hizi. Yaani ukicheza tu vizuri na kulipanga gitaa, beat yako inajaa, yani hata usipoweka kitu kingine. Yani tu zile frame ya snare na kick ukija ukajumlisha na hili gitaa, yani mziki wako unajaa kabisa. Sasa kuwa makini na kupanga gitaa. Na kurudia tena, wewe unayenisikiliza, kuwa makini na kupanga gitaa. Gitaa lako ndio linalojaza mziki wako. Unaona gitaa linaimba, make sure unalifanya gitaa linaimba. Yaani gitaa liimbe mziki wako. Gitaa tu likishaimba umemaliza, umeua ndugu yangu. Na kurudia tena utanikumbuka, unaua ukipanga tu gitaa likaimba. Sikiliza tena. Nimelishusha shusha huku chini kwa sababu gani? Hakuna mtu mkamilifu. Hauwezi ukaniambia eti nyuzi ulioishika hapa utaishika na pale vile vile. Ndio maana nimeshusha shusha huku nikapandisha sijui nini ili kutafuta kutokukamilika. Kitu cha nne nilipiga kwenye hypersonic, nilipiga start mute pop value. Kwa tuiangalie nilitoa wapi. Nilitoa kwenye electronic guitar, nikawa nimeicharaza na yenyewe ina sound hivi. Yaani hakikisha gitaa zako zinaimba. Kitu cha nne nilipiga kwenye Purity. Kitu cha tano nilikuja kwenye string nikachagua pia string ya nne hiyo, nikawa nimeipiga na yenyewe ikafata tu kodi. Ikafata tu kodi namna hiyo. Kitu cha sita na chenyewe nilipiga kwenye Purity. Nilipiga kwenye Purity, nilikuja kwenye piano nikachagua press hiyo ya sita hapo, nikawa nimeicharaza ikalia kama kalege fulani hivi.
Kalia hivyo. Imelia. Kitu cha saba nilipiga kwenye Purity. Nilikuja kwenye Woodward nikapiga Piccolo. Akanaitwa ka Piccolo. Ka Piccolo nikakashusha kabisa velocity zake huku chini. Alafu nikakapiga kalia hivi. Kalia hivyo ka Piccolo. Kitu cha nane nilipiga kwenye Purity. Nilikuja kwenye brassket nikapiga power brass. Power brass na zenyewe zikalia hivi. Zikalia hivyo. Mnyama usiwaze sana. Kitu cha tisa nilipiga kwenye hypersonic. Hypersonic nilikuja kwenye saxophone hapa. Saxophone nikawa nimepiga hii namba 2, Alto saxophone. Naona nikaipiga na yenyewe ikawa nikaipanga namna hii. Ika sound. Yani ni hatari. Ni hatari. Mpaka hapo tuna vitu 9. Tunaendelea. Kitu cha 10 nilipiga gitaa tena. Nilikuja kwenye gitaa nikapiga neural guitar hapo. Na lenyewe nikalipanga tena hivi. Sio kwamba eti yote yatakuja yalie kwa pamoja tu. Utapanga, kuna sehemu zingine kitalia, kuna sehemu kitalia hiki, kuna sehemu kitalia hiki, ili kutokumchosha msikilizaji. Nikaongeza tena kale. Aka nikala mpaka kanafungulia pale mwanzo mwanzo pale. Kitu cha 12 ni hiki hapa. Hii bila shaka ni kalimba, nimetoka kwenye Purity. Nikaja kwenye Belling nikapiga kalimba. Kalimba hiyo. Kitu cha 14 na ngapi nikumbusheni? Ni hiki hapa. Hii nimeipiga kwenye hypersonic, nikaboost sauti. Nilikuja kwenye string nikachukua bass pizzicato strings, pizzicato string hapo, chukua hiyo, ita sound namna hiyo. Nilipopiga hiyo vitu vyangu viliisha, nikapiga drum. Drum vitu vyangu ni 12, kama 12, 13 vikawa vimekwisha na kahoga. Nikapiga drum zenyewe nilizipiga kwenye super quarter. Nikaja hapa nikachukua ambience set. Ambience set. Nimesahau kukuonyesha bass. Na kitu kingine nilipiga bass. Sio kasema nyimbo bwana haina bass. Bass ipo. Nilipiga bass. Bass yangu nilitumia hii ya kwenye FL FL. Naipenda sana hii bass. Bass nzuri sana hii. Piga kwenye FL na yenyewe inalia simple tu. Simple sana inalia hivyo. Wazee, vitu vikawa vimeisha. Vitu 14, sio 12. 14 vikawa vimeisha. Na hivi nilienda naweka tu visample sample vya kuitisha itisha na nini, vikawa vimeisha, nikavipanga hapa. Vitu vyote vikawa vimeisha. Usipige pige tu vitu vingi. Nakushukuru sana wewe uliyenisikiliza mwanzo mwisho. Naitwa Obedi the Killer. Usisahau kusubscribe, comment chochote ambacho hujaelewa, nitakufundisha kwa upendo kabisa. Jambo kubwa la msingi, panga gitaa yako ilie. Kwa sababu hapa nikisema niachie tu gitaa, ngoja niitafute gitaa. Gitaa yangu si hapa. Nikisema niachie gitaa peke yenyewe hapa, nikaachia tu na kiki vinajaa. Nadhani umejionea. Yaani frame tu ya kiki na gitaa ina uwezo wa kujaa. Na kusave usisahau. TANESCO hatuna namba zao. Inajaa. Basi poa. Goodbye, tukutane kwenye mafunzo mengine ambacho hujaelewa comment hapo. Bila kusahau naitwa Obedi the Killer. Twende tukaisikilize beat yetu sasa.